Hapa ndo penyewe niliwaambia tuko uwanja wa Uhasibu ambako leo wanahitimu chuo elimu ya chuo kikuu, na kama unavyoweza kuona washikaji kibao kuanzia mbali kabisa kule, brass band imetangulia, lakini pia washikaji kama unavyoweza kuona na mizuka ya kutosha. Yani sijui nianze na nani mwache nani bwana wa mzee. Oya. Oya.
Oya.
Oya.
Inakuwaje?
Oya. Huyu si muuza ubuyu huyu.
Sisi ndo wataalamu. Hivyo hivyo.
Leo anachukua degree.
Hivyo hivyo.
Toka lini?
Mzee, fulu.
Shwari. Hebu niambie una vibe la aina gani hasa kuelekea siku yako ya kuhitimu?
Babu, na furaha sana kuhitimu hii elimu ya degree.
Gabi, kuna watu watakao ubuyu huku.
Nani tena nataka ubuyu sasa?
Leo tunafurahi tu kwa batuzi ubuyu leo.
Au vipi?
Tunafurahi elimu imekamilika, tumefurahi nini? Tushangilie pamoja wanangu.
Kitu gani ambacho unakipeleka mtaani sasa Gabi?
Ujasiriamali ndio kila kitu mzee. Tupambane.
Au vipi?
Muuza ubuyu nimemaliza leo fresh.
Baada ya hapa
After party. Hii hatari tuna unlock.
na unlock au vipi? Asante sana mzee. Bwana namuona nani CEO wa Uni Online TV ama Baba Kami bwana mzee. Vipi naona ongea na simu zinaita sana. Vipi bwana?
Naongea na Mama Kami.
Mama?
Mama Kami anakuja huko njiani.
Mama Kami yuko wapi kwanza? Bwana umehitimu elimu yako ya degree sasa sijui vitu vipi ambavyo unavihamisha kutoka chuoni kuvipeleka mtaani.
Kitu cha kwanza nataka nitumie elimu yangu kuwa fedha, yani kuibadilisha kuwa hela. Iko ndio kitu cha msingi sana. Yaani kwamba sitasubiria mpaka ajira ya serikali ambazo zitakuja kutoka, ila kutumia hii elimu yangu ambayo nimepata hapa TIA nitaibadilisha kuwa fedha.